Hujambo mtazamaji wa Kishamba TV, ni Teddy tena hapa, Teddy Tino, niko na Adamu Almasi ambaye ni kameramani wangu, anasababisha kila kitu nakitazama vizuri, picha nzuri na angavu na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Karibu sana, asante pia kuendelea kuifuatilia Kishamba TV. Nakwenda kuzungumza na mchambuzi wa soka lakini pia mchezaji wa zamani mkongwe huyu Amri Kiemba. Nakwenda kuzungumza naye masuala mbalimbali ikiwemo Simba na Yanga wanaitumiaje michezo hii ama michuano hii ya Mapinduzi Cup kuelekea Februari ambako utakwenda kushuhudia wakimalizia ile michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kiemba, heri ya mwaka mpya kwanza.
Na alhamdulillah nimeunganishwa tena kifurushi cha mwaka huu.
Uko vizuri kabisa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu ni tajiri wa afya.
Jambo jema kabisa. Bila shaka Mapinduzi Cup unaifuatilia vizuri kabisa. Pengine kitu ambacho umekiona cha tofauti mwaka huu ni nini?
Mimi kwangu Mapinduzi sijawahi kuiona ikiwa na utofauti zaidi ya majina ya timu kubadilika, kwa sababu format naona ni ile ile, lakini pia namna ya ushindani ni sio tofauti sana, labda kwa sasa hivi kwa sababu ligi zimesimama, hakuna michuano yoyote, kwa hiyo tunaziona baadhi ya timu zikiwa na vikosi vyao imara zikitumia kwenye kombe la Mapinduzi. Nadhani hiyo inaweza kuwa tofauti pekee.
Kuna tukio kabla ya kwenda mbali zaidi nataka tulitazame. Kuna tukio la muonesha golikipa wa Simba Ally Salum pamoja na beki wake Che Malone wakiwa kama vile wanafokeana kidogo. Nataka nipate experience yao kidogo. Damu inapochemka, umecheza afu inapotokea matukio ya namna hii, hii inasababishwa zaidi na kitu gani?
Cha kwanza kwangu mimi nimeona ni tukio chanya sana kwenye timu, kwa maana kwamba ukiona wachezaji linatokea kosa na wanakuwa tayari kuchukuliana hatua, basi unaona kabisa akili ya timu ni katika kupata matokeo chanya kwa maana ya ushindi. Kwenye mpira wa miguu haichukuliwi kama kuna chuki baina ya wale wachezaji. Inachukuliwa kwa mtazamo chanya kwamba kila mmoja anataka kuhakikisha makosa yatokei na timu inapata matokeo. Na goalkeeper kwenye kiwanja ndiyo kama in charge wa timu. Kwa hiyo kile ambacho alikifanya Ally Salum ni kujaribu kumkumbusha Che Malone majukumu na umakini ambayo unapatikana. Na nilichokiona kizuri ni namna ambavyo Che Malone alichukua. Yaani hakuchukua kama huyu jamaa huyu ananichukia. Alichukua kwamba huyu anachotaka ni tufanye kilicho bora. Kwa hiyo tukio likaisha, na mimi pale picha ile tu ya wachezaji wawili nikaona kwenye timu ya Simba sasa kuna mentality ambayo ipo ya kwamba sisi tunacheza kwa ajili ya kupata matokeo, na mivurugano kama ile kwa timu ambayo inahitaji matokeo ya ushindi huwa ni mingi na inaweza ikajitokeza sio kwa wale watu wawili tu, hata kwa wachezaji wa mbele, ikiwa mtu atampasia mwenzie pasi na akapoteza hiyo nafasi ambayo ilipaswa kuwa goli, basi watu wanaweza kushikana, na ikishaisha ile tukio huwa limeisha pale pale, kwa sababu si lengo, si kwa sababu nakuchukia, lengo ni katika kutafuta timu inapataje mafanikio. Kwa hiyo ni matukio ambayo huwa yanajirudia na washabiki wanaweza kuchukua kama Ally Salum amemkosea Che Malone au Che Malone amemkosea Ally Salum, lakini ile kwa picha ya jumla inaonyesha sasa ni kwa kiasi gani timu iko focus na wachezaji wako tayari kujitoa kwa ajili ya kupata matokeo.
Alikuwa anamsukuma sukuma. Bila shaka hii tukio kama lile la jana, wewe kipindi unacheza limekutokea mara nyingi sana.
Ya, limetokea. Yaani goalkeeper hawezi kuona kwamba anakaribia kufungwa na wewe ukiwa na sababu ulikuwa na uwezo wa kuzuia, afu akaokoa akakuacha hivi hivi. Yaani katika wachezaji ambao wanapaswa kuwa wakali zaidi kiwanjani ni goalkeeper, kwa sababu kila kosa ataadhibiwa yeye kwa kufungwa. Kwa hiyo nadhani Ally Salum alitumia yale mamlaka ambayo anayo ndani ya kiwanja, lakini pia kujaribu kuonesha kwa walinzi wake ni kitu gani yeye anahitaji wao waweze kukifanya.
Tukiachana na tukio la jana, tutazame kwa ujumla Mapinduzi Cup, Simba na Yanga zinaweza kutumia vipi michuano hii kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika mwezi wa pili mara baada ya kumalizia kwa AFCON. Tukianza kwa Young Africans ambayo tunashuhudia wakati huu ni wakati wa usajili, kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wamekwisha kuwatambulisha, lakini pia tumeshuhudia kocha Gamondi akisema kwamba wana kikosi kizuri cha kwanza lakini hawana kikosi kipana.
Nadhani ni nyakati, kwa sababu Simba na Yanga wakati huu nadhani kwao ni mzuri zaidi kwa walimu ambao wapo kwenye timu zao, kwa sababu tayari hao walimu ni wageni na walivyokuja tu walikuta michuano, malengo ya timu ikiwa ni kujaribu kuhakikisha timu inaingia. Kwa mfano mwalimu wa Yanga alifika akakuta timu inatakiwa kuingia makundi.
Akafanikisha hayo malengo. Kwa hiyo wale wachezaji wachache ambao aliwahi kuwaona mapema ndio ambao ametembea nao mpaka sasa hivi ligi imeenda kusimama. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji alikuwa na hofu ya kuwaamini kwa sababu kila mechi ilikuwa inahitajika lazima washinde na waweze kwenda mbele. Sasa hivi wana mechi ambazo uzito wake wa ushindani si mkubwa kama ambavyo walikuwa, lakini pia presha yake sio kubwa kama ambayo mwalimu alikuta. Kwa hiyo anapata nafasi sasa ya kuwaona wale ambao alikuwa anahofia kuwapa nafasi, ili akiwa anakwenda sasa kwenye michuano ile awe anajua nani ana nini na anaweza kufanya nini kwa wakati huu. Lakini pia ni wakati wa kujua tabia za wachezaji ambao walikuwa wachezi kwenye kiwanja, nini wanaweza wakakifanya. Benchika naye amekuja hivyo hivyo, amekuta timu ina michuano ya klabu bingwa, lakini pia timu ilikuwa ina ligi. Kwa hiyo wale wachache ambao waliokuta wanacheza alijaribu kuendelea nao na kubadilisha kwenye maeneo ambayo yeye aliona yanastahili. Kama Onana alikuwa hachezi, ameingia kwenye kikosi. Lakini kuna wachezaji ambao hawakupata kabisa nafasi. Tumeona Simba imecheza mechi mbili lakini kukiwa na mabadiliko, Ally Salum amekuwa golini, lakini pia Mwenda jana ameingia baada ya Duchu kucheza mechi iliyopita. Katikati ya kiwanja tumemuona Hamisi akicheza, lakini pia tukimuona Pili akipangwa kutokea pembeni. Kwa mwalimu sasa anapata nafasi ya kujua wachezaji. Je, huyu kama sijamtumia hapa naweza kumtumia? Kwa hiyo inawezekana ni michuano muhimu sana kwa timu hizi mbili, kwa ajili ya walimu hawa wapya kuweza kuwajua wachezaji wao wote waliosajiliwa na timu na kujua sasa uwezo wa kila mmoja na kumpangia daraja lake.
Na usajili, tutazame usajili ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kufanya na wachezaji ambao wanahusishwa. Tukianza kuzungumzia kwa mfano, tumeona Yanga wakimsajili Okra, lakini pia Shehan yule mchezaji kutokea JKU.
Yeah.
Hizi sajili mbili kwako unazionaje, zinakwenda kuleta matokeo gani chanya?
Usajili wa Shehan mimi nauona ni katika Yanga kujiimarisha kwenye wachezaji wa ndani kwenye kikosi chao, na lengo la kumsajili Shehan silioni kama ni kwa ajili ya kuja kupambana msimu huu, kwa sababu eneo analosajiliwa pia bado Yanga ni tajiri kwa maeneo hayo kwa wachezaji waliopo, lakini haimzuii pia kumuonesha mwalimu nini anacho na akaweza kuingia kwenye kikosi, ila hana hiyo pressure ya kwamba anapaswa kuja na kutoa majibu kwa sasa hivi. Kwa Okra nadhani ndio pressure hiyo inaweza ikawepo kwa sababu ya ni mchezaji senior, lakini pia amesajiliwa kwa ajili ya kuja kuongeza kwenye timu kwa ajili ya michuano ya ligi, lakini pia na michuano ambayo Yanga wanashiriki. Kwa hiyo Okra kama Yanga watampata Okra ambaye Simba walimsajili, nadhani ataongeza kitu na kuweza kutoa tu. Sio Okra yule ambaye Simba walisema ana vitu vitu vinazungumzwa akaondoka. Yule ambaye wakati alifika tulimuona kwenye baadhi ya mechi akicheza. Nadhani Yanga watakuwa wamefanya ongezo zuri na atamuongezea mwalimu uwanja wa kuchagua anahitaji kucheza kwa aina ipi ya uchezaji na kwa wachezaji gani ambao anaweza akawatumia.
Tuitazame Simba ya Abdelhak Benchika, kocha huyu ambaye sasa hivi naweza kusema naye amepata muda wa kuendelea kukiandaa kikosi chake. Simba inafaidika vipi na michuano hii ikiwa wao ndio walikuwa wanahitaji muda zaidi wa kukiandaa kikosi?
Inafaidika kwa sababu hata huo unajiandaa vipi kwenye mazoezi, lakini utahitaji mechi kwa ajili ya kupima kile ambacho mnakifanya mazoezini. Mnaweza mkakihamishia kwenye mechi, na mechi ya kirafiki ni tofauti na mechi ya ushindani. Mechi ya ushindani akili za wachezaji, tabia zinakuwa ni hizo za kiushindani. Sio hautumii muda mwingi kuwashawishi kuiona kama ni mechi ya ushindani. Mechi ya kirafiki kisaikolojia ni ya kirafiki tu, hata mfanyeje ni ya kirafiki. Kwa hiyo unaweza usimpate mchezaji akiwa committed kwa asilimia zile ambazo wewe unazitaka. Lakini pia timu pinzani huwezi kuipata ikiwa committed kiasi hicho, nao wanaweza kuwa ni mechi ya kirafiki, wanakuja kukiangalia kitu kingine kabisa, labda wanaangalia namna gani wanafanya build up kutokea nyuma. Kwa hiyo mnawezekana mkawa mnawapokonya mnawafunga kwa sababu tu wao kuna kitu wana focus na hicho, lakini wengine wanaweza kuwa wanafanyia kazi labda eneo lao la kushoto na hivyo, kwa sababu ni mechi ya kirafiki. Lakini inapokuja mechi ya ushindani, lengo ni namna gani tunaweza tukashindana na kupata matokeo. Kwa hiyo tunatumia njia zote za ushindani kuweza kushindana. Kwa hiyo nadhani kwa Simba walikuwa wanahitaji zaidi mechi na wamezipata, japo ni mechi ambazo zipo karibu karibu, lakini kwa mwalimu zinaweza zikampa picha ya tabia ya wachezaji. Je, timu ikiwa imefungwa, nani naweza nikamtegemea katika wale ambao nilikuwa siwatumii? Yaani nani ana tabia timu ikifungwa basi anajiinua na kujaribu kutafuta kusawazisha? Nani ambaye timu ikiwa inaongoza naweza nikamtegemea, ana huo utulivu wa kuweza kulinda haya matokeo? Nani ambaye timu ikiwa imeshafungwa sihitaji kuwa naye kwa sababu ni mtu ambaye anakata tamaa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwalimu badala ya kuangalia tu mchezaji kwenye kiwango, lakini pia anaweza kujua tabia za wachezaji kulingana na matukio ambayo mchezo utayaleta kwa wakati huo.
Wanasema kocha mzuri ni yule pia ambaye anaweza kuimprove viwango vya wachezaji wake. Mfano tumeshuhudia kwa Onana, tokeo ujue Benchika umekuwa ni kama vile wa baraka kwake. Hem, tupe experience kidogo kwa namna ambavyo unatazama kwa jicho la nje na wewe namna ambavyo ulikuwa ukicheza. Ukitazama ni kocha amemuongezea vitu Onana ama tunasema ni Onana mwenyewe ameamua kujiongezea ili kuhakikisha anapata namba kwa Benchika?
Watu wengi ambao walikuwa wanakwenda kuhudhuria mazoezi walikuwa wanamuona kama Onana ni mchezaji ambaye anastahili kucheza, lakini mara chache ambazo alikuwa akipewa nafasi na mwalimu aliondoka hawakuwa wanakiona kile ambacho alikuwa anakitoa kwenye mazoezi. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo ambavyo amekuwa akifanya kwenye mazoezi ya Benchika. Kwa hiyo ukiwa kama mwalimu, mchezaji ambaye anafanya vizuri mazoezi unampa nafasi. Kilichomuongezea ni ile ameanza kujiamini sasa na kutaka kufanya vile vitu ambavyo vilimfanya Simba wakamsajili. Kwa maana kwamba yeye ni ball carrier mzuri, anaweza kukokota mpira, ana skills ya kupiga chenga, lakini pia ni finisher ambaye anaweza akamalizia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Simba baada ya kumsajili wamevikosa kutoka kwake. Kwa hiyo amekuja Benchika bado havijaonekana kwa kiwango kile ambacho mpaka ilipelekea Simba wakamsajili, lakini afadhali unaona kwamba kuna mwendelezo kidogo anaweza akaja nao. Kwa hiyo akipata kuaminiwa zaidi, nadhani anaweza akarudi kwenye ile hali yake, kwa sababu wakati mwingine mchezaji anaweza kuwa na uwezo wa kufanya kitu, lakini kama ana hofu na mashaka hawezi kukifanya. Matokeo yake anafanya vile vya kawaida tu ambavyo mchezaji yote anaweza akafanya.
Tukitazama usajili, Karabaka tayari ameshatambulishwa Simba, lakini kuna wachezaji wengine ambao tunaambiwa Simba wamekamilisha usajili wao lakini bado hawajatambulishwa. Lakini maajenti wao baadhi wameweza kuthibitisha hilo kwamba wamekamilisha usajili, kwa mfano Chasambi, lakini pia Balua. Sajili hizi za hawa wachezaji wa ndani unadhani zinaweza zikaisaidia vipi Simba? Na je, Simba inawahitaji wachezaji hawa kwa hivi sasa na malengo waliokuwa nayo?
Nadhani katika kuimarika kwa klabu kwa sasa kwa hapa kwetu ambako kuna idadi ya wachezaji wa nje wanaohitajika, bado unahitaji wachezaji wa ndani wenye ubora ili uweze kuwaunganisha na ile idadi ya wachezaji wachache wa nje kuweza kuwa na timu ya kuweza kushindana. Kwa hiyo nadhani kwa usajili za kina Chasambi, umeona Karabaka, lakini pia Balua, unaona ni si Karabaka, Chasambi si mtu wa kumbebesha mzigo zaidi kwenye msimu huu. Ni kwamba Simba wanajaribu kujitengeneza kuwa na wachezaji nyota wa ndani ili ukiunganisha na wachezaji wa nje kuweza kushindana. Hicho kitu Yanga wamekifanya ndio imekuwa msingi wao mkubwa. Ukiangalia krimu yote ya wachezaji wa ndani ilikuwa inapatikana Yanga. Baada ya Simba kuwa nayo ya kina Erasto, akina Kapombe na kina Boko, baada ya hiyo kuanza kuonekana inachuja, ina maana Simba wamekosa ule msingi wa wachezaji wa ndani imara. Wachezaji wote wa ndani wa Simba wanaokuja kusajiliwa baadaye wote wanakaa nje. Hamna ambaye amekuwa imara na kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo ni msingi ambao nadhani wanajaribu kutengeneza, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji wa nje ni 12 tu ambao utakuwa nao. Huwezi kuwa na timu ya wachezaji 12.
Bwana Kiemba, asante sana.
Karibu.
Asante sana. Bwana huyo ni mchambuzi wa soka Amri Kiemba akitupatia maoni yake kwa namna ambavyo anatazama Simba na Yanga katika michuano hii ya Mapinduzi, lakini kubwa zaidi akitupatia experience yake juu ya lile tukio ambalo tunalishuhudia likitembea katika mitandao ya kijamii ya mchezaji wa Simba, huyu ni kipa Ally Salum pamoja na beki wake Che Malone wakiwa kama vile kwenye mazungumzo ambayo kidogo watu wameonekana kama vile walikuwa ni kama vile walikuwa wamepishana kikauli. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Huu ni wakati wa usajili, mengi yanazungumzwa, timu nyingi zinaboresha vikosi vyao. Jina langu ni Teddy Tino kwa mara nyingine tena. Nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kuifuatilia Kishamba TV.